Batuli.
Milasi, milasi, izula bala, baadaye mwana pinga kukosa haki, kengila tamaa.
Igwe. Igoya. Vipi? Mbona uko mbio afu unaema sana?
Wakati natoka nyumbani naelekea shamba nikakutana na maiti.
Maiti? Sasa una uhakika?
Ndio, nina uhakika. Na hapa sina muda wa kupoteza. Nawahi kumtawala kutoa taarifa.
Sasa inawezekanaje? Mbona ghafla kabla hata sijamaliza kumhoji ameondoka.
Milasi, milasi, izula bala.
Nahitaji kuonana na mtawala.
Kijana, usione tumekuachia achia mpaka umefika hapa. Tumekustiri sana. Ina maana unakuja kwenye himaya hii ya mtawala pasina hata kuwa na utaratibu wowote. Ujui sheria ya hiki kijiji?
Nazifahamu.
Tatizo?
Lakini kuna jambo ambalo limetokea katika kijiji chetu. Na hizi taarifa inabidi nimfikishie mwenyewe mtawala.
Taarifa gani hizo ambazo ni kubwa mpaka hivi sasa mtawala hajazijua?
Mtawala yeye ni mtu wa kukaa. Akitoka ni mara chache sana. Sisi wanakijiji tuna shughuli mbalimbali za shamba, za wapi. Hilo tatizo kubwa mno ambalo linaweza kukukuta wewe au mimi au mwanadamu yoyote yule. Kwa hiyo inahitaji nionane na mtawala.
Sikia kijana, eleza yote uliokuwa nayo kwangu yatamfikia mtawala. Tuko pamoja?
Ibwe.
Sigoya.
Acha nikwambie. Leo asubuhi nilikuwa naelekea shamba kukagua mazao yangu. Kabla sijafika shamba nikakutana na maiti ya Batuli.
Sawa, nimekuelewa kijana. Je, hiyo taarifa anaifahamu mtu yoyote kwenye himaya?
Hapana.
Zaidi ya wewe tu. Sawa.
Basi nashukuru. Naomba hizi taarifa zimfikie mtawala.
Na kuhakikishia itamfikia mtawala. Unaweza ukaenda.
Mkuu, nafurahi sana kwa sababu kila tunachokifanya tunafanikiwa.
Na bado hapa ndio tunaanza. Ninachokihitaji kijiji kizima wanitambue kwamba mimi ni nani, na wafike hatua waniogope mpaka huyo mtawala. Na hakikisha Ataniogopa kwa sababu mimi ndio gwiji la magwiji. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa.
Kila nikikaa nikifikiria, yaani nakosa raha kabisa. Kwanza huku porini tupo hatujazoea kuja sisi peke yetu wawili. Tumeshazoea kuja watatu. Angalia sasa, mwenzetu mpaka sasa hivi tayari kashatutoka. Mpaka sasa hivi sijui nini hatima hiki kijiji.
Shoga yangu, hata mimi inaniuma sana, ila tusijaji sana kuhusu hili. Wacha tuone baada ya mazishi mtawala atafanya nini. Tubebe kuni tu twende nyumbani.
Sawa shoga yangu.
Milasi, milasi, izula bala, baadaye mwana pinga kukosa haki, kengila tamaa. Milasi, milasi, yani chizaza, kakosa haki kapata ushirikina kuimaliza.
Mheshimiwa mtawala, nimepokea taarifa kutoka kwa mwananchi wa ndani ya hii himaya. Mpaka hivi sasa himaya inaonekana ipo kwenye matatizo makubwa sana. Inapelekea mpaka wananchi wanakosa amani ya himaya. Nipo chini ya miguu yako mtawala. Naomba fanya kitu. Kijiji kirudi kwenye amani basi. Na naamini kwa uwezo na upeo aliokupa Mwenyezi Mungu, mtawala, ili utalifanyia kazi.
Sawa, hilo nimelisikia na nitalifanyia kazi. Hii hali mimi mwenyewe nimeona sio salama kwenye kijiji changu. Waondoe hofu, wasiwe na wasiwasi. Tutaitisha kikao kikubwa, tutajadili hili swala na tutaliweka sawa.
Ibwe.
Sigora.
Mungu akupe maisha marefu mtawala.
Ninapoiangalia ikofia imoyo gutama leo inaniuma sana. Kiukweli namkumbuka sana dada yangu Batuli. Dada yangu Batuli alinigia ikofia kama zawadi. Nakumbuka alikuwa yeye pamoja na shemeji yangu Jaka Moyo, lakini dada yangu amekufa kifo kibaya. Ndugu yangu Bwana Fungamali na Bwana Kifundo, karibuni sana bwana, karibuni nyumbani ndugu zangu.
Tumeshafika. Bogojo. Yaani toka tuko kule tunakuja. Eh? Unasikia kelele tu. Mtu anaongea peke yake. Kaka Bogojo, unahitaji utoke kwenye hiyo hali sasa. Hilo jambo lishatokea.
Ni kweli bwana, ndugu yangu Fungamali, kiukweli mimi hii hali ya majonzi so kama muda wote napenda, isipokuwa najaribu kujizuia, hilo jambo linashindikana, kwa sababu dada yangu nilikuwa nimemzoea kupita kiasi.
Bogojo, kifo tumepangiwa sote binadamu, akichagui mila, kabila wala dini, kitamkuta yoyote yule. Na dada yako muda wake umewadia kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa wewe endelea kupambana na maisha yako, japokuwa najua unaumia sana ndugu yangu. Hiki kifo kimehuzunisha watu wengi, tena mimi shuhuda mkubwa, niuma sana.
Leo imeniuma sana. Usivunjike moyo.
Ni kweli Bogojo. Kwa sasa unatakiwa uishinde hiyo hali. Lakini pia ndugu yangu Bogojo, tambua hiki kijiji kipo chini ya mtawala wetu Mzee Mkuyu. Na imani mtawala wetu hana nguvu ya kutosha na ana uwezo kumaliza hili jambo kwa wakati. Hivyo tumwachie mtawala tuone atafanya nini.
Kiukweli nashukuru sana kwa ushauri wenu mlionigea Bwana Fungamali pamoja na Kifundo. Nyinyi ni marafiki wazuri sana kwangu. Nashukuru sana kwa kunipa moyo. Nitafanya kama mlivyonielekeza.
Ibwe.
Figo ya.
Ulikuwa unatamba sana huko duniani. Sasa basi, kuanzia hivi sasa upo chini ya himaya yangu. Ninachokitaka mimi ndicho utakachokipata. Na hata hivyo huna siku nyingi, na kata wa ulimi utaenda kuungana na wenzako.
Ila shoga yangu Mwajabu, mimi nahisi mambo yote haya yanaendelea hapa kijijini, inawezekana mama Chiku akawa anahusika, maana sasa hivi kawa ni mtu mwenye roho mbaya sana, hata hapendi ushirikiano na mtu wowote.
Kama umeongea kitu vile, maana yule mama ana hata ushirikiano na watu katika hiki kijiji. Ukikutana naye hayo macho yake, mimi nimekutana naye nusu nikimbie. Yaani shoga yangu. Hey. Hii mada tunayoiongea ni nzito. Asije akapita mtu hapa akatusikia ikawa matatizo mengine, tuondoke. Na usije kumwambia mtu mwingine zaidi yangu mimi.
Haya sasa.
Maana nakujua kilopolopo muda mwingine.
Milasi, milasi, izula bala, baadaye mwana pinga kukosa haki.
Ibwe.
Zigoya, nataka nikwambie kitu kimoja. Sijaridhika kabisa na hii hali ya kijiji hiki. Hivyo basi, nahitaji upitie kila kona ya kijiji hiki na kila nyumba ya kijiji hiki ukawape taarifa. Nahitaji kufanya mkutano nao leo hii hii. Wafikishie taarifa hizi.
Sawa mtawala, kwa heshima yako iliyotukuka nitafanya utakavyo.
Fanya haraka sana.
La mgambo, la mgambo! Wananzengo wote wa kijiji hiki cha Mkuyu, leo hii napita kuwapa taarifa ya kwamba mnahitajika wote wote kwenye himaya ile ile ya mkutano wetu bila kukosa, na ole wake atakayekosa adhabu kali itachukuliwa juu yake, airudiwe. La mgambo, la mgambo!
Himaya hii ya kwa Mkuyu mna taarifa ya kwamba kutakuwa na mkutano wa dharura kwenye eneo yetu ile ile ya kikao. Sasa wake yoyote atakayekeuka kutokufika, adhabu kali itachukuliwa juu yake, hairudiwi hiyo.
Naona mbiu hii umeisikia. Twende tukamsikilize.
Sawa mme wangu, mimi naona hamna haja ya kuchelewa. Ngoja niweke mboga vizuri alafu tuondoke.
Sawa mke wangu, harakisha kidogo.
Sawa. Sasa mshirika wangu, kutokana na hii mbiu ya mgambo iliyopigwa hapa kijijini, sisi inatakiwa tutoke hapa twende nje ya kijiji tukafanye mambo yetu ili tukwamishe huyo mtawala nini anachotaka kukifanya kwenye hiki kijiji.
Haswa mkuu. Hapa sasa tukiondoka tunaenda kufanya mambo makubwa sana. Watu wote watashangaa hapa kijijini.
Na mimi ndio Mama Chiku mwenyewe, watanitambua. Nini tena?
Nilienda mtoni kuchota maji, ila nilichokutana nacho huko mama, hata maji nimeacha kuchota.
Kwa nini?
Wakati nafika pale kwenye ule mti wa karibu na mto, nimewasikia wadada walikuwa wanakuzungumzia wewe. Wanakwambia kwamba mambo yanaendelea kwenye hichi kijiji, ni wewe ndio unahusika mama.
Nini?